Mzee alishtuka sana baada ya kuwaona hawa watoto wadogo aliowatoaga kafara wako wazima tena. Yaani imewezekana vipi wamepata kuwa hai? Ikawa inamchanganya kabisa mzee huyu. Walipoinuka hawakutaka stori nyingi, wakaanza kuwaka na kutoa shoti zisizokuwa za kawaida. Mzee alipiga kelele kinoma isee, piga sana. Wakaweka ahadi kuwa watarudi tena. Papo hapo wakapata kutoweka. Ndani kukawa hakukaliki, akatoka zake nje. Hivi ilianzia wapi hii kitu mpaka mzee wa watu ateseke namna hii? Ngoja kwanza. Kwa nini awatoe kafara wale watoto wa watu? Yaani alikuwa na lengo gani mpaka kufikia steji ya kumuua mtu? Naomba kwanza usubscribe channel hii kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Kuna mzozo na mgogoro mkali sana ukawa unaendelea kati ya baba pamoja na mtoto. Mtoto aitwaye Anton anagoma, hataki kabisa kufuata maagizo anayopewa na mzee wake. Yeye anadai kuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu pamoja na wanadamu. Hivyo basi hawezi akafanya na kushiriki katika hayo mambo. Wakati wakiendelea kutupiana pale maneno makavu, ghafla mlinzi wa getini akaingia, akadai kuwa kuna mama yuko na katoto kake kule getini, anamuulizia Anthony. Tena anasema kuwa yeye ni mgeni rasmi kwenye hii nyumba. Anthony ilibidi amwage mzee wake pale kisha ambatane na mlinzi ili akawashuhudie hawa wageni. Kufika getini kweli aisee, akapata kuwatambua. Wanajuana vyema, akawakaribisha wazame ndani. Kufika kwa mzee wake akawatambulisha kuwa huyu binti anaitwa Teresa na wako kwenye mahusiano. Hii aisee haikumpendeza kabisa Chief Hedos. Akamwita chumbani kijana wake ili wakaongee kiume. Hivi una akili wewe? Yaani unawezaje kuoa mwanamke mwenye mtoto? Yaani unaoaje singomaza kwa mfano? Anthony yuko kwenye msimamo wake, ameshatokea kupenda ua, hivyo haoni shida kubeba na boga lake. Kumwoa mwanamke mwenye mtoto kwake sio shida, kikubwa anapata tulizo la moyo wake na upoaji wa akili. Ila mzee wake akawa anafoka kinoma isee, anataka kijana wake aoe mwanamke ambaye hajawahi ingia reba, yule ambaye bado hajui maumivu na uchungu wa kumzaa mtu. Yaani ataoaje mtu ambaye amepitia zile mbanga na visanga na matusi ya manesi? Kwa hiyo ashuke huko chini kisha akamtimue huyo Teresa, aondoke zake bana pale kwake. Ila Anthony hilo wazo kwake halipo na hana nguvu yoyote ile ya kuweza kulifanya. Kuna binti aitwaye Linda akashangaa sana kuona huu ugeni hapa. Wakati anahitaji kutambulishana pale, mara Anthony akaja akafunga utambulisho. Linda ilibidi aondoke zake. Huyu Linda ni mama wa kambo wa Anthony, yani anatoka na Chief Hedos. Hii kitu ilimshangaza sana Teresa kwa kuwa huyu binti anaonekana ni binti mdogo sana, tena ni mbichi wa miaka 18. Sasa muda wa maakuli ulipofika, wadau wakawa wanajongea mezani. Anthony pamoja na Teresa nao pia wakaja kuungana pale. Yaani we kinyago bado tu upo kwenye hii nyumba yangu? Kiufupi, uwepo wa Teresa pamoja na binti yake vinamkera sana huyu mzee, hadi hamu ya kula vinono ikatoweka, akaacha kabisa isee huo mchongo. Kunyanyasika kwa Teresa kunauumiza sana moyo wake. Anaona kabisa ni bora aondoke zake ili aache amani ya kwenye hii nyumba, maana akiendelea kuwepo hapa anazidi kuchochea ugomvi kati ya baba pamoja na mtoto. Ila Anthony akaanza kumfariji Teresa juu ya upendo wake wa dhati kwake. Hawezi akaishi mbali na yeye. Haya mambo yataisha na wataishi kwa amani na upendo mwingi. Basi bana isee, wakawa wanafarijiana kihivyo yani. Ila mambo yakawa tofauti na alivyotegemea, kwa kuwa alipokea dozi nzito sana ya vichambo kutoka kwa baba mkwe wake. Mwanangu kiufupi hawezi akaoa single mother, jitu ambalo limezurura na idadi kubwa ya wanaume, yani mpaka halikumbuki ni upi aliyelitia mimba. Inabidi uende ukatafute single father mwenzako ili muendane naye. Usimharibu kijana wangu aisee, bado ni mtoto mdogo yule. Da aisee, maskini kaa inaumiza sana hii. Akaja chumbani akiwa ni mtu wa majonzi mengi.
Bwana Anthony alijua tu ni baba yake ashazingua tena, maana huwa hamtakagi binti hata kidogo. Ilibidi atoke chapu ili akapate kumkuta baba yake. Ni moto moto mzee, msako wa kumtafuta Chief Hedos. Alivyomkuta ni kufoka tu bila hata salamu yoyote ile. Mzee naye akapaniki, akawa anadai kuwa huyo Teresa ndo anamshawishi Anthony asifate maagizo yake. Anthony akakazia kuwa haiji kutokea ya yeye kujiingiza kwenye hayo mambo anayoyafanya huyu mzee wake. Hivi huyu mzee huwa anamfosi kijana wake aingie kwenye mambo gani? Mambo ambayo kijana huwaga hayataki kuyafanya. Anyway, twende tu pamoja, tutayajua tu hayo maswala. Chiamaka alimjuza mama yake kuwa inabidi waondoke haraka sana, maana Chief Hedos hapendezwi sana na uwepo wao pale. Ila mama yake akawa anamfosi na kumfariji binti yake kuwa Anthony yuko pamoja nao, hivyo wabaki tu pale, wataishi tu kwa amani na upendo siku moja kwenye hii nyumba yao. Sasa iko hivi, Chifu Hedos anamiliki mali kwa njia za uchawi. Uongozi wa kilinge chake ulimpa kazi ya kumuunganisha mtoto wake ili awe anafanya ibada za kafara kule kilingeni. Kwa kuwa Chifu Hedos hajatimiza hiyo ahadi kwa kudai kuwa Tony anashawishiwa na Teresa, huyu mkuu wake akadai kuwa inatakiwa auwe kila mharibu mipango, yani Teresa pamoja na binti yake, miili yao ya baridi inatakiwa kilingeni. Baada ya hapo akamgandua Linda. Harakati zikaendelea kama kawaida. Kazi ikaanza. Huyu kuja hivi akakuta mwanaye mpendwa Chiamaka kalala chini. Akajaribu kumpambania kumwamsha kweli kweli, ila binti yuko kimya. Ita sana mzee wa kazi, mwili unazidi kuwa wa baridi mno. Lizee kwa unafiki mkubwa likali na shangaa, hey, kuna nini kinachoendelea hapa? Teresa akazidi kuomba misaada juu ya binti yake. Chifu Hedos ni mkatili kweli kweli, haijawahi kutokea. Wakati huo Tony hayupo mazingira ya pale nyumbani. Huyu mzee akampiga ukichaa Teresa ili tu apate kumtumia kwenye harakati zake za kiuchawi. Kweli aisee, Teresa akawa anachekacheka ovyo, amesharukwa na akili zake kichwani. Chifu Hedos akabeba ule mwili wa Chiamaka na kuelekea nao kwenye chumba chake cha siri. Huko anataka ukapotezwe na miungu yake anayoiabudu huko, ambayo inayompa utajiri. Akauraza ule mwili kwenye madhabahu yake ya kichawi yenye mishumaa mingi sana ya kutosha. Yeye akatoka kuangalia yule kichaa anafanya harakati gani. Akanyoosha njia na kufungua geti mbele aisee, akatokomea kusikojulikana aisee. Mlinzi, mpishi pamoja na Chifu Hedos wote wakawa hawaelewi cha kufanya juu ya hili janga ambalo limepata kutokea. Baada ya muda kupita, Anthony akafika nyumbani. Hapa anatoka zake kazini. Mazingira ya wadau pale hakuyaelewa hata kidogo. Hata alipowatizama akaona hawaeleweki. Yaani wakawa wanakosa ujasiri wa kumwelezea tukio zima. Akaamua zame zake ndani ili akapate kuongea na mzee wake. Alipowauliza hakuelewa namna walivyompatia hizo taarifa juu ya mke pamoja na mtoto wake kupotea. Akaona wanafanya utani. Alipoona wako serious kabisa na hili swala, akaanza msako wa kumtafuta na kumuita kila kona, ila wapi mzee. Ilibidi azame zake mtaani ili akawatafute. Akazama kwenye ndinga kisha akatitia. Alitafuta sana isee, tafuta kila kona. Aliuliza watu tofauti tofauti pasipokuwa na mafanikio yoyote. Alihangaika sana hadi muda wa majira ya usiku, wakati ambapo Chifu Hedos amelala, akaanza kusikia sauti za wale watoto wakisali rozari takatifu. Ilibidi chapu sana atoke. Kweli ese. Akamkuta Chiamaka akiwa kwenye maombi mazito. Hakuamini, akajua labda yuko ndotoni. Akawahi kule kwenye chumba chake cha siri. Hakutegemea kukuta ule mwili wa binti uko vile vile, ukiwa tena na ubaridi wa kutosha. Sasa aliyoko kule sebleni ni nani? Akaja ili ashuhudie, wako wawili tena wako kwenye ibada nzito. Walipomaliza wakainuka na kuanza kuwaka miili yao. Shoti isiyokuwa ya mchezo Ikawa inamuunguza kweli kweli huyu Chief Hedos, na ndipo alipotoroka nje akiwa haelewi cha kufanya. Muda huo huo mchizi naye ndo alikuwa anafika maeneo ya nyumbani kutoka mitaani kwenye msako mzito usiokuwa na mafanikio. Alirudi kinyonge sana, amemkosa mke wake, faraja ya moyo wake. Atawezaje kuupata usingizi ikiwa mtu aliyezoea kulala naye pembeni hayupo? Hakuna kitu ambacho kinatesa kama mazoea. Yaani umzoee mtu halafu ghafla tu aondoke zake. Upweke unaumiza sana isee, asikwambie mtu. Haya mambo yalimchanganya sana Chief Hedos. Akaja kwenye chumba chake cha siri. Aliita sana miungu yake ya Agoba anayoiabudu. Akaanza kujieleza kwa nini huyu binti aliyekufa anaweza kuonekana tena kule sebreni. Agoba akadai kuwa kitendo cha kumuua Chiamaka alikuwa akafanya makosa makubwa sana, ilibidi amuue Teresa mama yake. Halafu pia kafara za saizi zinahitaji sana Tony kijana wake ndiye ahusike na kuzifanya hizo kafara. Hivyo inatakiwa aendelee kumshawishi kijana wake aanze harakati za ibada za kafara, maana wasipofanya hivyo wataendelea kuamsha roho za watu waliotolewa kafara kwenye hiki kilinge. Na endapo atashindwa kumleta kijana wake pale kilingeni ili afanye utaratibu wa kafara, basi yeye maisha yake yapo hatarini, yako tahabani, siku zake zinahesabika, atakufa tu siku za usoni asipomshawishi kijana wake ajiunge na masuala yake haya. Kisha akatoweka Agaba. Teresa alishakuwa kichaa, amekuwa kichaa kabisa mtaani, haeleweki maskini aisee. Ila nafsi ya binti yake humfata kila kona anakokwenda na kujisogeza kwa ukaribu ili apate utambuzi na kumjua vyema. Ila wapi mzee, Teresa hamtambui binti yake, yani hatambui chochote kile. Binti anakosa raha aisee, anaumia kinoma, maumivu yanamtafuna ndani ya moyo wake. Hamna namna aisee, yampasa kuondoka tu maeneo ya pale. Ile nafsi ya Chiamaka inadai haki kwa maana imeuawa bila sababu yeyote ile. Hata hivyo, kuna nafsi nyingine za watoto waliouawa bila sababu zikapata kampani ili kuweza kuisaka haki yao. Kuna maono yalimjia Chiamaka kuwa mama yake yupo hatarini kutendewa jambo baya na wahuni. Si unajua tena, chizi wa kike siku zote ana uwezo wa kubeba ujauzito na akazaa kabisa freshi na baba wa mtoto asijulikane. Ila chizi wa kiume kupata mtoto huwa ni kazi sana isee. Akamfanyia utambuzi kwenye akili yake na kuondoka maeneo ya pale. Alipotoka tu, wale wanangu wa kufanya ubakaji hawakuambulia chochote. Walilalamika kinoma isee, maana walitaka watetemeke miili yao ili wakapate usingizi mnono wakiwa wepesi. Watoto wanaodai haki yao waliendelea kumsumbua Hedos. Usingizi akawa haupati mishale ya usiku. Alivyotoka akawakuta wakiwa wamenuna kinoma. Alipotaka kupambana nao aliambulia tu kufeli kwa kuwa shoti aliyopigwa sio ya kawaida. Akawahi chapu kwenye chumba chake cha siri ili aweze kuongeza nguvu zake, maana wale wadogo wamempunguzia uwezo wa kupambana. Alijitahidi kufanya uganga wake aisee, ila wapi mzee. Akawa anashangaa sana juu ya hii kafara, maana imekuwa ikimwendesha vibaya mno. Akaanza kumuita Agaba ili apatiwe mbinu ya kufanya, kwa kuwa mauzauza yakawa yanamsumbua kinoma, ila Agaba akagoma kutokea kwa kuwa alishamjuza kuwa hakuna njia yoyote ile ya kufanya zaidi ya kumuunganisha kijana wake Tony kwenye maswala ya ushirikina. Sasa wakati mzee huyu yupo kwenye chumba chake cha siri, Tony akawa anamtafuta mzee wake, akaingia chumbani kwa mzee wake, akakutana na Linda katulia tuli akiwa na kitaulo chake. Wakati wakiendelea na mazungumzo, akaja Hedos akawafuma katikati ya tendo. Hakutaka kuzungumza nao tena, akawafungia mlango, kisha yeye akaondoka zake, akaenda zake kula bia mzee. Wakaachwa mle ndani peke yao mzee wa kazi, sio poa. Oho.
Chiamaka na rafiki yake waliendelea kumlinda mama yao kila kona endako. Kikubwa wanachohitaji ni usalama wake tu. Baada ya muda kupita, mzee kasusa kuwafungulia mlango, akawaacha watulie huko huko ndani, kwa kuwa walikuwa wanambana kwa maswali mengi, yani haeleweki siku hizi, anaota ndoto za ajabu ajabu, pia amekumbwa na wasiwasi mkubwa sana. Tony ni anamheshimu sana huyu mama yake wa kambo, ila ingekuwa kijana mwingine wa hovyo na ndani wako peke yao, yani angesharuka na blandi kitambo tu, yani angeshashare na mzee wake aisee. Unajua tena, yani chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Hasa wakati wakiwa na mawazo kweli kweli watawezaje kutoka mule ndani, kwa kuwa mlango ulikuwa umefungwa kikamilifu. Wakatokea akina Chiamaka wakawasaidia kufungua ule mlango kimiujiza tu. Kila mmoja alishangazwa sana na hili tukio, wakatoka chapu sana. Linda akaja kupandisha sauti kwa Hedoz, akaishia kupigwa kibao kikavu na kusemwa vibaya sana, ilibidi atulie tu. Tony akabeba begi na kuondoka eneo la pale. Anahitaji akawatafute Teresa pamoja na bintiye Chiamaka. Hii ni noma sana isee. Hasa hili jambo la kutokumsikiliza baba yake likaubadilisha moyo wa mzee mazima. Akampatia kazi huyu mpishi akaifanye dhidi ya kijana wake. Mzee ni mkatili sana huyu. Majira ya usiku mwingi ilibidi Chief Hedoz apatiwe onyo kali sana la kuangamizwa yeye akiwa na mkuu wake Agoba. Kweli aisee, yale mashambulizi yalimuangamiza Agoba mazima mpaka pale walipomsambaratisha kabisa. Yeye akapigwa nzito iliyomfanya ashtuke sana usingizini. Kuja live hivi madogo wapo hapa. Hawakutaka wamwangamize, bali walimpa onyo nzito sana. Inatakiwa atubu juu ya uovu wake na aache hii michongo yake anayoifanya, michongo ya kutafuta utajiri kwa nguvu zisizokuwa za kawaida. Wakati Chifu Hedoz anampa maelekezo yule mpishi kuwa inatakiwa akamuue Tony, yani akamchape risasi kwa kuwa hana faida yoyote ile kwa upande wake. Yale maneno yote Linda akawa anayanasa kisawasawa. Akajikuta anaitambua siri nzito sana ya utajiri wa huyu mzee Edos pamoja na mambo yake yote ya kishirikina. Akaona kabisa hapa hakuna haja ya kuendelea kukaa, hivyo inatakiwa aondoke haraka sana, maana kuna kafara zinazofuata na yeye akiwa ni mmoja wao. Akabeba begi ili apate kusepa. Maskini binti wa watu aisee, hakuwa na bahati nzuri. Alipotaka tu kuondoka akakutana na chifu. Mwamba kwa hasira zaidi alianza kumnyonga Linda. Kaba sana. Alimkaba sana mpaka pale binti alipoaga dunia. Na akamleta kule kilingeni kwake kwa ibada za kafara. Alifanya kama ilivyokuwa ada. Miili miwili ikawa imelazwa pale madhabahuni pa kafara. Alipokuja chumbani kwake akawakuta madogo wakiwa wametulia tu kwenye kitanda chake. Wakamuuliza kwa namna anavyofanya huo ukatili hupata faida gani? Maana anaua tu wenzake, ila yeye hajui kwamba kuna siku naye atakuja kufa. Kama sio kwa maradhi, basi atakuja kufa hata kwa uzee, hautakuja kumwacha salama. Ila kwa kuwa leo wamekuja kumtanguliza mbele za haki, ili sasa zile nafsi ambazo hazijafanyiwa ibada rasmi ya kafara zirudi tena kwenye miili yao. Wanajua alichokifanyaga bana. Ilikuwa hivi, alitega mtego wake wa kichawi ili apate kuwanasa Teresa pamoja na bintiye Chiamaka. Akaenda jificha kando, kisha akamuita Chiamaka. Chiamaka bila kujua chochote akaja kichwa kichwa, akaukanyaga ule mtego. Alipigwa shoti nyingi sana na kuanguka pale. Na wanafahamu pia alichomfanyiaga Teresa pindi pale alipokuja kumwamsha binti yake. Alimpiga uchizi usiokuwa wa kawaida. Hapa wapo kwa ajili ya kumwangamiza na kuutoa uhai wake. Mzee alikula skadi nyingi sana za kutosha. Hata alipojitahidi kupambana nao, ila hakuweza kabisa kwa kuwa wana nguvu kubwa sana. Chief Hedoz akafa. Zile nafsi zikarudi kuivaa miili yao.
Linda kichwa kikawa kizito, haelewi yuko wapi, akaamua asepe chapu. Chiamaka naye hivyo hivyo, haelewi kafikaje fikaje pale, akawa anamuita mama yake maskini. Mlinzi akawa anashangaa, watu ni mbio tu mzee, hajakaa sawa. Mara Chiamaka naye akasepa pale, wakaongozana kwenda kumtafuta Teresa. Huku Teresa uchizi ukapata kumtoka, akawa anawaza kavaaje vaaje na kafikaje maeneo ya pale. Akamkumbuka mwanaye see, mbio ni nyingi mno. Huyu kwa kuwa alipewa kazi ya kumuua Anthony, akawa hataki masiara hata kidogo kwenye kazi yake ambayo kapewa na bosi. Akamwasha chuma pofo. Anthony Chali akafa papo hapo aisee. Yeye akaondoka ili arudishe ripoti kwa bosi wake bila kutambua kuwa bosi aliyemtuma kazi naye ameshafariki kitambo sana. Mkosi hautokagi mbali siku zote. Walipoonana mama pamoja na mtoto, kitendo tu cha kuvuka barabara akagongwa na gari kisha akafa hapo hapo. Ile gari iliyofanya maunyama yenyewe ikasepa. Kilio kikawa kizito sana kwa upande wa Chiamaka. Mama yake tegemeo lake la pekee kwenye hii dunia ameaga dunia. Baada ya muda kupita, yule mpishi akarudi ili alete ripoti kwa bosi wake juu ya mauaji aliyoyafanya kwa Anthony. Hakutegemea kabisa kuwa atawakuta wadau hawa wapo wakiwa tena kwenye huzuni nzito. Binti akaanza kumtolea dhambi zake zote kuwa amemuua Uncle Tony ili apatiwe pesa. Akaambiwa tena kuhusiana na kifo cha Edos ambaye alimtuma kazi. Mlinzi alishangaa sana isee kuona mwenzie ni mkatili kiasi hiki. Akiwa kwenye harakati zake ili asepe pale, binti akatokea akaanza kumkaba na kumuua kabisa. Maana huyu mpishi ni mtu aliyekuwekwa akitumiwa kuteka wadau ili wauawe kwa ajili ya kafara. Unajua, utajiri unaopatikana kwa damu, laana na kafara hauwezi kudumu milele siku zote. Kila uovu unaofanywa kwa siri huwa na siku ya kulipwa, na wakati mwingine madhara ya matendo ya mzazi huja kuangamiza hata wale wasiokuwa na makosa. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa Prophecy from the Dead. Naomba niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi pale nitakapoweka video nyingine. Thank you.